Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil amin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu mpenzi mtazamaji katika televisheni yako ya Africa TV Swahili, tukiwa katika kipindi chetu cha Safahati min Hayati na Shekhe Ali. Mpenzi mtazamaji, kipindi hiki kinaweza kukupa wewe ibra ya vitu vingi kabisa na kupata subra na kupata nguvu pia ya kushikamana hasa katika upande wa dini. Naam, Shekhe Ali, karibu wasalimie wapenzi watazamaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shekhe Ali, katika vipindi tulivyopita tulizungumza habari nyingi kabisa tangu umeanza, tangu kuzaliwa, kuanza kusoma, na kwa mukhtasari ufupi ufupi, na mpaka tumefikia kwamba katika mafanikio tayari una mahadi kubwa tu na thanawi ya wanaume na pia ya wanawake, na umetueleza jinsi gani watu tunaweza tukajiunga au wakajiunga katika taasisi hizo.
Kwa mukhtasar. Na
Naam, labda nikuchokoze kidogo, uliniambia huko nyuma kwamba ulioa wakati unasoma Saudia na halo ulimwacha kule lazima tunasema halo mama mdogo ulimwacha na wewe ukawa unakwenda. Amevumilia sana na kwa sasa labda kwa sababu miaka mingi ishapita, umempatia wenzake wangapi?
Swali la shakhsia huwa silipendi sana. Twende kwanza, wala silitaki swali hilo.
Sheikh Ali, vipi? Si umwambie tu ana wenzie watatu
Nataka sitaki. Nataka twende kwenye mambo ya elimu haya.
Na
Achana na hiyo kitu.
na
Hizo shakhsiyati hizo hazina haja.
ndio.
Ushaona, ila
Na basi hebu niambie una watoto wangapi?
na watoto 6.
Wote wanatoka kwa mama mmoja?
Naam, alhamdulillah.
Na bila shaka Sheikh Ali una mke mmoja. Tunahimiza tuwe wake wengi.
Mimi sitaki maelezo hayo.
Na
Nasema hivi, tuendelee na mambo ya elimu inshallah.
naam. Naam, basi sasa Sheikh Ali, pamoja na kwamba umeshatueleza mafanikio mengi, hebu tueleze kuanzia sasa au mpaka sasa una malengo gani mengine, kitu gani ambacho unakihitaji na bado hakijakamilika?
Katika lengo la utendaji, utendaji kwanza, watu bado hatujakamilisha inshallah, na tutaraji kwa Allah, Allah atatukamilishia, atuletee watu ambao watatukabidhi maeneo.
Naam. Ndiyo. Naam.
Sisi tunafanya kazi kwa nafsi.
Ndiyo.
Sasa wenye navyo watupe, wasione kwamba kuna maji pesa, ili tutanue mahadi, kwa sababu sehemu tunaosomesha mahadi ya wanaume ni kama sehemu bado ni sehemu ya mwazimo tu, umenielewa eh?
Naam. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Naam.
Lakini twashukuru kwamba wametuchea tunasomesha na Allah alipe kheri, lakini kuna hitaji mahadi mustaqilla, yani ya pweke ambayo itakuwa kazi yake kutoa ilmu na pia kuwaombea wanafunzi wetu walainike sehemu kama hizi za Sudani waje wasome, kwa sababu ukisema kuna shida, hata nyumbani kuna shida.
Ndiyo. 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 Naam. Ni kweli. Kabisa.
Leo kama wewe hapa unaishi na mke wako,
Alhamdulillah.
umetoka Zanzibar na Sudani, tena Sudani ya sasa hivi ambayo ni Sudani iko ngumu sana, lakini Allah subhanahu wa ta'ala aliye huko ndo aliye Sudani.
Sudani. Naam. Ndiyo. Kabisa. Naam. Tunaishi na tunasoma.
Wako vijana, yuko kijana wangu mmoja aniita babu, na ni kweli ni babu yake, kapata shida, akasoma Tamta, akaenda zake Gonja akasomesha, hivi mwaka huu amemaliza hivyo hivyo.
Naam. Ndiyo. Ya salam. Ndiyo.
Kwa hiyo hakuna kisichowezekana, kwani hata huko Tanzania watu wanakosoma wasoma kwa shida vile vile.
Kabisa. Naam.
Kwa nini sisi tumeweza kusaidia vijana wetu wanasoma kwa tabu hiyo, tusiweze kuwasaidia wakiwa huku?
Ndiyo.
Lakini bado naomba dua sana, walainike roho zao, wasome, kwa sababu wakati kama wanavyosema Waarabu, alwaktu kasayf in lam taqta'hu qata'ak, wakati ni kama upanga, usipoukata utaukata wewe, utakwenda mpaka mtu mzima.
Naam. Amin, amin, amin. Naam. Ndiyo.
Wale uliowasomesha sasa wamekwenda pata maendeleo, wewe wakutoa nje.
Naam.
Sababu nao ni kitu muhimu, time wa time, before time times you.
Ndiyo, ndiyo.
Utawale wakati wako, usipoutawala utakutawala wewe.
Naam. Ndiyo.
Sisi narudi kwa shekhe wangu Nuruddin, alishauri sana Napenda na nimepata bahati mashekhe wote wanaosomeshwa wananipenda, nikachukue master nije huku Sudani.
Ndiyo.
Lakini mzigo alioniletea Allah siwezi kuuacha.
Lakini ukija Sudani sio kwamba utauacha.
Hapana, hapana, bado kwa hali ilivyo sharti niwepo.
Naam. Eh? Ndiyo.
La kama imetokea imekuja hiyo ahadi rebul manun, basi kama hatukustarehe duniani tutastarehe akhera.
Allahumma amin. Naam, kabisa.
La tahzan.
La tahzan.
Sababu sisi tunafanya kazi ya Allah.
Ndiyo.
Wafunguke waje wasome wapate ilmu.
Kabisa.
Leo hii Sudani hapa unaoiangalia watu wanatoka mbali sana.
Mashallah.
Walikuwa ni watu wanaokaa majabalini wanahifadhi Qur'an, leo wamefunguka, wameanzisha benki za Kiislamu.
Naam. Ndiyo. Kabisa.
Unapotembea mkoa wowote una university. Sasa sio malengo ya hapa tu kwamba leo tuna mahali sana, kesho tuwe tuna diploma, na ikiwezekana Darul Ulum baadaye ina jamia.
Ndiyo. Kabisa.
Ha?
Naam.
Kama ile Darul Ulum ambayo ilianzishwa Misri, wakatoka kina Ashauki, walitoka kwenye mahadi inaitwa Darul Ulum.
Naam.
Darul Ulum ikazaa katika daula al-Ubaidia, ikaanzishwa Al-Azhar Sharif, ulimwenguni leo ipo.
Naam.
Sasa tuna malengo na haya malengo yanatakiwa yafatwe.
Ndiyo.
Na kwa nini tunataka vijana wasome?
Na labda katika haya malengo Sheikh Ali.
Kwa sababu gani? Ngoja nikwambie, katika vitu ambavyo kwanza tupate eneo, kwa sababu faqidu shay la yu'ti, huwezi kutanua wigo kama huna sehemu ambayo ni madhubuti.
Ndiyo. Ndiyo. Naam.
Ushaona bwana, eh?
Kabisa.
Halafu wakishasoma, sisi ni wanadamu kama walivyoondoka mashekhe wengine, aweza akaondoka mtu yoyote, lakini tuwe kama vile alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ma nansakh min ayatin au nunsiha na'ti bi khairin minha au mithliha.
Nati khairi. Naam.
Anaweza akaondoka Sheikh Ali Zuberi kawa hunaye leo, Sheikh Karboto ameondoka, lakini tuwe badali ambayo itaendeleza hii mirathi ambayo ni mirathi nubuwa, ha?
Ndiyo. Ndiyo.
Ala tena katika manhaji ya dhawi alkitabi wa sunna ala alaqidati sahiha.
Naam.
Sasa kwa kweli tuna tamaa na tunataka watu wasome dini, kwa sababu sasa hivi tuna shida zaidi.
Ndiyo.
Msiseme Waislamu wana shida ya kuijua dini yao zaidi, sababu leo zile nchi unazoziona zina Uislamu wanakimbia dini, wanasoma ulimwengu.
Kabisa.
Pengine itatokea leo wengine wajua wasome dini sehemu nyingine ambazo huwezi kufikiria.
Naam. Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo isiwe ni mahadi sana wetu, pia tuwe na mashekhat
Kabisa.
wengi sana tuwe nao Tanga, iwe irudi katika nuru yake pia, kwamba ni mji wa ilmu, iwe ni mji wa ilmu kweli, sio kwamba iwe ni mji Tanga imekuwa ni mji wa vigodoro, sijui ni mji wa mabaikoko, ni mji nini.
Amin.
Huwezi kufuta hivi ila kwa njia ya ilmu.
Ndiyo.
Halil ilmu fil islami illa faridatun wa hal ummatun sadat bighairi taallumi.
Ya salam.
Ha?
Naam.
Ilmu katika Uislamu ni faradhi, na umma huwezi kuendelea ila kwa ilmu.
Kabisa.
Sio kwamba eti umesoma dunia tu. Dunia ni muhimu kwetu kwa sababu ndio maisha, na dini pia ni muhimu kwa sababu ndio roho ya dini.
Ndiyo.
Kwa hiyo anayesoma secular na anayesoma dini ni spiritual, imani.
Naam.
Na hiki nawahusia watu kwamba ndiyo Allah ametuumba, wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu ila waniabudu mimi.
Liya. Naam. Ndiyo.
Na ibada huwezi kufikia isipokuwa kwa ilmu, na ndio maana mitume nubiu bil ilm, wamepewa, hakupewa utume isipokuwa wamepewa ilmu kwanza ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, ndio kauli mbiu.
Naam.
Na sisi pia unaposoma Uislamu sahihi ndipo utakapokuwa huwezi kuwa unafanya vitu vya ajabu.
Ndiyo.
Leo tuwaona watu wafanya vitu vya ajabu duniani ambao ni wanaharakati, lakini ukimchunguza dini ya kweli hakuisoma. Wanatuchafua sasa. Sasa wao wamezima, tuonekana sisi ni watu wengine, kumbe sisi tunacholenga Uislamu ni kama ulivyokuja, ni amani, na unajenga amani na unajenga akida kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema katika surati Al-An'am, ayyuhum ahaqu bil amni alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin Ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, ambao imani zao hazina dhulma.
Ndiyo. Naam.
Dhulma ni kule kutopata pia elimu sahihi ya Kiislamu, halafu ukawa unapotosha watu.
Ndiyo.
Dhulma vile vile ni kuwa wewe ni mshirikina, sababu huwezi kuwa mshirikina ni kwamba hujamjua Allah hakika ya Allah na ukaona kwamba adhamat Allah.
Naam.
Kwa hiyo tuna tumuhi nyingi sana, hatuna haja ya maelezo mengi sana, lakini tunataka watu wasome, na ndio kauli mbiu ya Uislamu, aya ya kwanza iliyoshuka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hali ya kuwa ilikuwa ana rida wa kushaarira, kutetemeka na nini, mpaka akasema zamiluni zamiluni au dathiruni dathiruni, zamiluni ya ayuhal muzammil qumil laila illa qalila, dathiruni ya ayuhal mudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahir warujza fahjur wala tamnun tastakthir.
Ndiyo, ndiyo. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam.
Lakini kwanza alipewa ilmu,
Naam.
na ilmu ya kwanza pamoja na yote ni ilmu ya sheria, ingawa ilmu ya mazingira ni ya msingi sana.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa
Na labda nikuulize Sheikh Ali, pamoja na kwamba umebezi sana katika masala ya dini, lakini uliniambia pia kule nyuma kwamba uliwahi kusoma sekula.
naam,
Labda unahisi na sekula bila shaka kuendelea sana, lakini unahisi labda ulipata mafanikio gani ambayo pengine yamekusaidia mpaka sasa katika mafanikio uliofika kule sekula, labda imekusaidia kivipi?
imenisaidia sana. Kwanza kwa mfano kama shekhe wangu Nuruddin Ahmad Mangochi, katika mambo ambayo alinisomesha
Ndiyo. Naam.
ambayo mwaona kuwa ni secular kwa sasa hivi mlivyogawa, mpaka kwenye 1973 ilikuwa akitufundisha jiografia, na ninalo daftari nafikiri mpaka leo nikiperuzi la mwaka 73, wengine hawajazaliwa, nimeandika ma taarifu aljiografia, definition ya jiografia nini, ilmun yu'rafu bihi sathu al-ard wa ma alayhi.
Naam. Ndiyo. Umeandika mwenyewe?
Yeye shekhe ilikuwa akituandikia akifanyia imla na sisi tunaandika, na nazo baadhi ya marji.
Ah, ye shekhe. Naam. Ndiyo, ndiyo. Naam, naam.
Kuna kitabu kimoja kinaitwa cha jiografia, An-Nukhbatul Anhuriya fi ilmi al-Jiografia, ambacho hiki kimetungwa mwaka 600
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Hijiria, ambao ni mujalladi mkubwa.
Naam, shekhe, tupate kidogo.
Alitusaidia na pia imenisaidia secular, kusoma secular inakusaidia kwa sababu mazingira ya dunia yalivyobadilika, na hizi secular ukiangalia asili yake zinatoka ndani ya Uislamu.
Tupate kidogo mapumziko. Ndiyo. Naam, naam. Ya Uislamu kabisa.
Sisi hapa duniani ndio kila kitu.
Naam, kabisa.
Haina maana hapa duniani ukae ubague useme kuna elimu dunia yote ni ya kwetu.
Tunabagua, tunayabagua yale ya haramu.
Leo sasa hivi mlio hapa, hii mass communication mlionayo, elimu ya i'lam, ya utangazaji wa habari, sio kwamba ni ya wale, sisi inatuhusu.
Tunabagua yale ya haramu basi. Naam. Ndiyo. Naam. Kabisa.
Qul hiya lilladhina amanu fil hayati dunya, yote ya walioamini.
Kabisa, na ndio tunaitumia. Naam. Na nashukuru Sheikh Ali, tupate mapumziko kidogo kisha tumalizie leo kipindi chetu cha Safhati nikiwa na wewe katika Africa TV. Mpenzi mtazamaji, basi tupate mapumziko kwa muda mfupi kabisa.
Huwa mazito kweli, shikili.
Na mpenzi mtazamaji, tukirudi tena kwa mara nyingine katika Africa TV tukiwa na Sheikh Ali akitusimulia yale mengi ambayo amepitia na yale ambayo ameweza kufanikisha katika juhudi zake na taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi tunamalizia leo kipindi chetu hiki cha Safahati min Hayati tukiwa na yeye Sheikh Ali. Naam, Sheikh Ali, tukirudi katika kipindi chetu hiki kwa kumalizia, labda hebu nieleze vipi mnaweza mkakimu mahitaji katika hali ngumu ambayo mnayo katika kuziendesha hizi taasisi mbili za wanaume na wanawake. Bila shaka walimu wanahitaji hivyo hivyo kigumu gumu, lakini wanahitaji kupata chochote. Labda kuna njia gani za kiuchumi ambazo mnategemea?
Wallahi, bismillahir rahmanir rahim, tuna mawazo mengi sana,
Ndiyo.
lakini si kila wazo ni kwamba limetekelezeka. La kullu ma yatamanna almar'u yudrikuhu tati riyah ma la tastahi sufun. Yani wazidi watu kuvumilia na Allah ataleta fatwa kwa sababu kikubwa alete watu
Ndiyo.
na watushauri vile vile. Lazima tuwe na kawadir istithmaria, yani vitu vya kuweza kuzalisha mashamba nini, kwa sababu itafikia wakati uweza kuwa mwalimu pia anakimbia, na pengine tutaka mwalimu bora, lakini utamchukua mwalimu bora na wewe huna cha hicho bora cha kumpa.
Naam.
Na kama Waarabu wanavyosema, laula raghifu ma ubida latifu.
Ndiyo, ndiyo.
Mkate ni kitu cha msingi sana.
Naam.
Saa nyingine waweza ukakasirika ukaona ni vipi, lakini ndio hali halisi, hali ngumu za walimu.
Naam.
Lakini bado watu wa kheri, kwa sababu Uislamu unawafadhili. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuangalie alisimamishaje dola, alisimamishaje watu. Kulikuwa kuna watu kama kina Uthman.
Ndiyo. Naam.
Ameona kuna kisima Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa anahamasisha, anawaambia masahaba, man yashtari bi'ra Ruma falahu aljanna, nani atakayenunua kisima cha huyu mzungu ana pepo.
Naam.
Sasa kazi ile watu wasiione kuwa wapata pepo, abaki dunia leo ni ngumu, dunia kesho kutwa hapa unapita.
Ndiyo. Kabisa. Naam, huko kutakuwa kugumu zaidi.
Na lazima nawahusia watu wenye uwezo wao na wengineo walio na riziki, wakitaka kujenga akhira waijenge akhira kwa kujitolea kwenye dini.
Ndiyo.
Sababu nakumbuka maneno ya mmoja aliyosema, la dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha illa daran qabla almauti yabniha fa in banaha bikhairin taba maskanuhu wa in banaha bisharrin khaba baniha.
Naam. Naam.
Hakuna nyumba bora ambayo mtu atakwenda ikaa ataijenga ila ajenge hapa duniani. Akifanya vizuri maskani yake itakuwa akhira ni nzuri, na akifanya vibaya maskani yake itakuwa mbaya, kwa sababu utaekeza, utafanyaje, sijui aekea watoto, hufiki.
Naam. Naam. Kabisa.
Saa nyingine mtu pia akusanya mafao amepata, hafikiri pia kuna akhira. Pengine hakufikiria man bana lillahi masjidan kamifhas qatatin bana Allahu lahu baitan fil janna, wenye kumjengea Allah msikiti kama mfano wa kioto cha ndege, Allah atamjengea nyumba akhira.
Naam.
Ghafla bimvup aondoka duniani. Sasa leo tupo twavumilia na hatupendi kujieleza sana, lakini Allah atatuletea watu, na wako watu ambao wanawasaidia kina mama, wanawasaidia watoto wa kike.
Amin.
Sasa hivi hela inayolipwa ni ndogo sana, kiasi ya kwamba kwa mwezi utakuta kama kwa siku ni 1500 au 1600.
Naam,
Nani sasa hivi anakula 1600 kama hatwendi kwa huo uwezo wa Allah?
kabisa kabisa.
Lakini wako watu ambao wamejitolea kwamba wawasaidie maandazi, viwamba jengo hivi na vile, bado tunakwenda na sisi
Kwa maana ya kwamba Sheikh Ali sana mnaendesha taasisi kwa kutegemea sana swadaka za muhsinin.
sadaka musinina wanaotuletea sadaka tupokea, na sadaka yake ataikuta.
Naam. Ndio. Naam. Ndio, ndio.
Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra.
Labda mna malengo ya kitega uchumi gani ambacho mnalenga hiki tu tukikipata, tukiwa tunafanya hivi itatuendeshea taasisi zetu?
Malengo ya kitega uchumi bwana ni ardhi.
Ndio.
Sasikia ardhi kwa mfano, upate mjini jengo ambalo watu watajitolea kweli, kama watu wanataka akhira,
Kwanza mpate ardhi. Mhm. Ndiyo. Mhm.
watoe jengo ambao ni wakfu alislami,
Ndiyo. Naam.
kwa sababu jengo lina maduka, maduka wamekodi watu, hatujapata mishahara ya walimu
Naam. Ndiyo. Napata. Inapatikana.
eh?
Itapatikana japo kidogo.
Lakini nani anayefikiria hivyo
Insha Allah watatokea insha Allah.
eh? Pengine Uislamu wenyewe umeingia ubinafsi, mimi ni fulani, mimi ni fulani.
Wakitusikia hapa leo. Naam, kwa kuwa wanatusikia.
Kumbe sisi tunaifanya ni dini.
Naam.
Sisi nafsi zetu tumejitolea, watu wa mali, kwa sababu kuna nguzo mbili za kusimamisha Uislamu.
Mhm. Ndiyo. Mhm. Mhm.
Innama almu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wajahadu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus sadiqun.
Naam. Naam, sadaqallahu alazim.
Ha?
Naam.
Sisi ni nafsi tumejitolea, lakini Allah ameanza kwa kitu cha msingi sana, mali.
Mhm.
Sasa wenye mali mtu akaa nyuma kuchangia, oh, nitamuimarisha fulani, wanaangalia mashauri fulani, sio ataimarika, yeye tayari amejitolea, anafanya kazi.
Mm. Naam.
Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba waliacha wake zao, waliacha mali zao, lakini wakawa hawana huzuni kwa sababu wana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndiyo. Naam, na labda Sheikh Ali ungetuambia pia wewe mwenyewe ukiachia kazi na shughuli hizi za dawa na kuendesha taasisi hizo, labda una shughuli gani ambayo inakupatia riziki zako?
Wallahi, tawakkul ala Allah, mimi nasema kwamba ni katika watu ambao ashadu tawakkulan ala Allah,
Naam. Mhm.
namtegemea sana Allah.
Ndiyo.
Lakini riziki inakuja, kuna anayekuona wafanya kazi ya Allah akakufumbaiza chochote kitu, ah, Sheikh, salamu alaikum.
Ndiyo. Naam.
Sio kwamba eti tunavyoishi twaishi kwamba kuna mishahara.
Mm. Naam.
Mtu aweza akakupa kheri yake, unavumilia, sio kwamba huna siku hukosi, wakosa. Lakini sisi wengine ukikosa wacheka, ukipata unacheka.
Naam. Naam.
Na hivyo hivyo unafanya mambo. Na hawa hata wanaosomesha vile vile ambao waona wana shida, utamkuta mtu anunua kiwanja, waman yattaqillah yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib.
Naam. Yaj'al lahu makhraja. Naam.
Kwa hiyo sisi tumemwogopa Allah kwa kufanya kazi yake, tuletewa riziki kwa kiasi ya kwamba hatujui. Hivi ndivyo inavyokuwa. Hata wao pia pamoja na shida zilizoko, na Allah awape uvumilivu, riziki wanapata.
Ndiyo.
Kwa mfano wanasomesha kwetu na tunawaachia wakasomesha sehemu nyingine ili waweze kujiendeleza.
Mm. Naam, labda Darul Ulum ya wanaume.
Naam.
Naam, hii mpaka sasa una wanafunzi wangapi?
Oh, ya Rab.
Na hii ya wanawake nao kuna mabinti wangapi?
Wanawake hawapungui sasa hivi kwenye 100 karibuni na 70,
Mashaallah.
na wanaume hawapungui kwenye 300 karibuni na 70.
Ya salam. Mashaallah.
Kwa hiyo watu wapo pia, kama kweli watakuwa watu wanaipenda dini wakajitolea kuchangia kisawasawa, tutapunguza vile vile lile joto la walimu.
Ndiyo. Mhm.
Na pia tuna tamaa inshallah, hasa katika mwaka huu pale kiwango walipo walimu, basi pengine pia ile karo ipande ili walimu wakae vizuri waweze kufanya kazi vizuri.
Naam.
Lakini wakati huo huo tunawaomba wenye navyo watupe sadaka zao, wasiseme mambo mabubuya hayaeleweki.
Ndiyo. Naam.
Mambo yanaeleweka kwa sababu kazi ina muda mrefu enda na faida zinapatikana.
Ndiyo.
Twataka kheri zao, na wakitaka uwazi zaidi wataupata wa hali halisi.
Mhm.
Ndio,
Kwa maana hiyo kwenye mahadi kila mwaka sasa mnahitimisha wanafunzi kadhaa wanaondoka.
ndio, ndio, auteki iwepo, ipo kila mwaka, wanawake na wanaume.
Naam. Mhm. Wanakwenda kuendelea na masomo au wana
Ingawa Waislamu sasa hivi hawapendi kusoma dini, wanaona ukisoma dini sijui utafanya kazi gani, haina mali.
Ndiyo. Mm, mm, mm.
Dharba imepigwa katika shingo yetu, kama wanavyosema annasu malu ila man indahu malu wa man laysa lahu malu anhu malu.
Ndiyo, ndiyo. Labda pengine hamna manake sasa hivi utakuta pia kuna tamaa fulani, watu wanaanzisha mahadi zao na kuwapa vijana tamaa, pengine mkisoma mkimaliza tutakupelekeni wapi kusoma, mkirudi mtapata kazi.
Matedho gharama na udongo mayo, Wagunyo asema hiyo, mpaka mtu ametoka ni gharama.
Naam. Ehe.
Kabisa.
Mpaka sasa hivi kuna baadhi ya watu wajenga chuku, ukienda kumwambia kwamba kuna mwanafunzi ametakiwa scholarship, amepata scholarship, anatakiwa tiketi, hatakiwa sijui huduma gani, huonekana shekhe ni virozo balaa.
Ndio.
Kila siku wanafunzi tu kupeleka huko bwana, hali ngumu bwana.
Subhanallah. Hawajui kama tunatengeneza mujtamaa.
Wallahi huwezi kuamini mtu akwambia shekhe wachukua watu tu, ndugu zako, sikuwa ndugu zako, wawaleta kwetu, inamdanganya mali, lakini uwezo wa kutoa tiketi anayo.
Ndiyo, ndiyo. Naam, asante Shekhe, na nafikiri tukomee hapa katika kipindi chetu hiki.
Naam.
Kwa kweli tumefaidika na wewe vya kutosha kabisa. Ni faida nyingi ambazo tumezipata juu yako. Mimi mwenyewe binafsi najua sasa nikitoka hapa nifanye nini katika harakati za dini, pamoja na kwamba na mimi pia kama ungenihoji basi ungefurahi, lakini insha Allah, Allah, naam, naam, Allah atupe subra.
Lakini yataka uvumilivu. Hii kazi sio mchezo.
Naam, sote na wapenzi watazamaji pia Allah awape moyo wa kuweza kushika masala ya dini kama hivi ili kulea mujtamaa wetu, kwani shida zote mpenzi mtazamaji ambazo naziona ulimwengu wa leo ni watu kukosa imani na maarifa katika dini yetu. Basi mpenzi mtazamaji, leo itakuwa tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha Safhati min Hayati ala Sheikh Ali, na nitakuomba utusameh pia Sheikh Ali anisameh kwa yale ambayo nimemkwaza, maana maswali mengine alikuwa hataki nimchomekee. Basi mimi kwa kweli Sheikh Ali amenifurahisha na hakuna kosa katika moyo wangu ambalo nimejitokeza kwake, naye pia namuomba anisame. Nanyi mtusame wapenzi watazamaji, muendelee kufuatilia Africa TV katika vipindi vyake mbalimbali ili kuweza kufaidika katika maarifa ya dini na dunia, kwani Africa TV na malengo ya kubadilisha mujtamaa kuwa ni mujtamaa islamia au al-alamul islamia. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mi hamna shida, tumesameheana tu.
Asante sana.